Tumeandika maombi. Ninapozungumza maombi, sio kwamba sisi ndio watu wa kwanza kuanza maombi. Alikuwepo Yesu ambaye ndio Mungu mwenyewe, naye pia ndiye mwana wa Mungu, lakini alipofika duniani alikuwa na kazi ya kuomba. Pamoja na kuwa alikuwa anahubiri, pamoja na kuwa alikuwa anatenda maajabu, lakini aliweza kutenga muda wa maombi. Yesu kila siku asubuhi alikuwa anaenda kuomba, na kila alipomaliza maombi na kila alipomaliza huduma kulihudumia kusanyiko, Yesu alienda mahali pa faragha akaweza kuomba. Lakini haijatosha, Yesu huyo huyo alifunga siku ngapi? Saidia mtu wa Mungu. Yesu huyo huyo pamoja na upako aliokuwa nao, pamoja na nguvu alizokuwa nazo, aliweza kutenga muda wa kuomba siku 40. Yuko nyikani, yuko kula naomba, anabubujika. Kumbuka Yesu hakuwa na deni. Kumbuka Yesu hakuwa na matatizo ya presha. Kumbuka Yesu hakuwa na kisukari. Kumbuka Yesu hakuwahi kukosa chakula. Haleluya. Kwa hiyo kama Yesu pamoja na kuwa alikuwa na upako, pamoja na kuwa alikuwa na mahitaji, lakini alichukua nafasi ya kufunga siku 40. Anamlandana Mungu, anamwambia Mungu, ninakuomba Baba yangu uliyenituma duniani, ninakuomba Baba yangu uliyenileta duniani, nitie nguvu nitimize mapenzi yako. Siku 40. Hali yani. Je, mimi na wewe ambao huwa tunachoka, mimi na wewe ambao wakati mwingine tunakosa chakula, mimi na wewe ambao wakati mwingine tunasumbuliwa na changamoto mbalimbali, si zaidi sana tukiomba? Unajua akili tulizonazo kuna wakati zinashindwa hata kutoa majibu. Akili tulizonazo kuna wakati zinagoma, hazina majibu juu ya mahitaji tulionayo, lakini ni kwa maombi. Lakini bado akina Musa, hivi kuna mwanadamu alimuona Mungu zaidi ya Musa? Hello? Kuna mwanadamu mwingine aliyemuona Mungu zaidi ya Musa? Musa peke yake amepata nafasi ya kuona uso wa Mungu. Lakini Musa huyo huyo ndiye ambaye amefunga siku nyingi zaidi. Musa akafunga siku 40. Anarudi anakuta wana wa Israeli kuna mambo amefanya sio sawa. Musa tena anarudi mlimani kabisa kuiongoza familia yako mzee, unahangaika. Unaona watoto hao wananisumbua, watoto hao wananichosha. Mwezi amepewa kuongoza watu wengi, lakini aliwamudu. Kilichomsaidia kumudu sio kwa sababu alikuwa na elimu kubwa. Kilichomsaidia kumudu sio kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa. Kilichomsaidia kumudu ni kwa sababu alikuwa kwenye uwepo wa maombi muda mwingi.
Amen.
Elia na upako ameshusha moto. Wapendwa, tusiye tukasingizia Mungu mjibu maombi ujibuye kwa moto. Jibu moto hapa, shusha moto. Wapendwa, maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii.
Amen.
Waraka Yakobo anasema hivi, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone namna ambavyo kwamba hata waliotutangulia wapendwa walikuwa ni wanaomba. Ukiona mtu amestawi, ukiona mtu kuna mambo amefanikisha, ujue ametenga muda mzuri wa kuomba. Tafsiri ya maombi namba 1. Tafsiri ya maombi namba 1. Anayeandika, maombi ni namna ya mtu kuwasiliana na Mungu wake, au maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu wake.
Maombi ni namna ya mtu kuwasiliana na Mungu wake, au ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni namna mtu ameandaa mahitaji yake ya muhimu, na baada ya kuyaandaa yale mahitaji ya muhimu anayapeleka kwa Mungu wake. Anaanza kueleza mahitaji yake mbele za Mungu, iwe kwa siri au sio kwa siri, lakini yeye anapeleka mahitaji yake kwa Mungu. Haijalishi yamekuwa ni mengi kiasi gani au yamekuwa ni machache kiasi gani, lakini cha msingi ni mahitaji ambayo mwanadamu ameandaa na kuyapeleka kwa Mungu. Halo? Halo? Kwa hiyo unapotangaza maombi ni kwamba tayari umeshapangilia kuna mahitaji 1, 2, 3, 6, 10. Haya nitayapeleka kwa Mungu. Na unapokuwa umeandaa yale mahitaji yako ya msingi, unatafuta muda uliotulia, unatafuta mahali palipo na utulivu wa kutosha, ndipo unaanza kueleza mahitaji. Halo, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ulishamwona mtu umekutana naye barabarani ametingwa. Mungu nakuhitaji unisaidie kwenye ndoa. Mungu naomba nisaidie kwenye biashara yangu. Yuko barabarani. Unatafuta mahali palipo na utulivu, ndipo unaanza kueleza mahitaji yako mbele za Mungu, kwa sababu unajua unayemwendea sio kawaida. Lazima kuwe na utulivu. Yaani wewe kama kichwa chako hakina utulivu, siwezi nikakushauri ukawa umetingwa unaomba. Angalia kichwa chako kina utulivu wa kupangilia mambo, ndipo upeleke hoja zako mbele za Bwana. Unajua tunakosea, kuna wakati watu unakosea. Mtu amechoka, yuko choka mbaya, mtu amevurugwa, alafu anasema anaingia kwenye maombi. Jamani, hivi umechoka, kichwa chako hakina utulivu, utaomba vizuri? Si ukasema Mungu pumbavu umetoka hapa. Yesu mimi, yani toka wewe Yesu, toka wewe Yesu. Nini? Kwa sababu uko kichwa chako kina utulivu, kichwa chako kimechoka, yani haueleweki eleweki. Unatafuta kichwa chako kikiwa na utulivu, kichwa chako kikiwa kinajielewa, unaongea nini? Unaeleza nini? Umepanga uombe kwa ajili ya ndoa, alafu utajikuta unaomba da, Mungu, yani ukinijalia mimi nipate hata hela tu. Yani hauna mpangilio. Wakati umepanga kabisa niombe kwa ajili ya ndoa yangu au kwa ajili ya biashara yangu, lakini kwa sababu kichwa chako hakina utulivu. Uwe na utulivu wakati umeandaa, maana hayo ni mazungumzo, wapendwa. Tafsiri yetu sinasema ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa kama unazungumza na mtu, huwezi ukazungumza ukiwa huna utulivu. Lazima uwe na utulivu ndipo uweze kuzungumza. Sawa? Sawa?
Amen.
Hiyo ni tafsiri namba 1 ya maombi. Tafsiri ya kwanza ya maombi. Tunapewa nafasi ya kuomba. Umesoma Biblia ukapewa nafasi ya kwamba Mungu amesema yeye ana muda wa kuomba. Ushaona Biblia imesema Mungu naye akatenga muda wa kuomba. Aliyepewa nafasi ya kuomba ni mwanadamu. Na huyu mwanadamu aliyepewa nafasi ya kuomba ni yule ambaye ameamua, amemwamini Kristo kwamba majibu yangu hayapatikani mahali pengine.
Majibu yangu yako mikononi mwa Mungu. Huyo ndipo anapoenda mbele za Mungu kueleza mahitaji yake, kwa sababu anaamini yako majibu. Hebu tuanze andiko moja kwanza. Mathayo 16:19.
Mathayo 16:19 inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ndiyo. Okay.
Niendelee.
Ishia. Yesu asifiwe. Andiko linatujulisha kitu kimoja. Funguo zinaonesha umiliki. Funguo zinaonesha utawala. Na kama funguo inaonesha umiliki au utawala, Mungu kwenye Mathayo anasema ninakupa wewe. Sio, unanielewa mpendwa? Anasema ninakupa nini? Wewe funguo. Akiwa na maana kwamba ninakupa uhalali wa kumiliki, ninakupa uhalali wa kutawala. Unatawala nini? Unamiliki nini? Fungua Mwanzo 1:28, utanielewa.
Inasema, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
Mkatawale samaki wapi? Wa baharini, na ndege wa angani,
na ndege wa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho
na kila kiumbe chenye uhai
juu ya nchi.
kiendacho juu ya nafasi ya kutawala. Simba alipewa nafasi ya kutawala duniani. Tembo alipewa nafasi ya kutawala duniani. Kwenye maandiko yako ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu hakumkabidhi hii mamlaka kiumbe mwingine, ila mwanadamu ndiye aliyepewa nafasi ya kutawala duniani. Mwanadamu ndiye aliyepewa nafasi ya kumiliki duniani. Anamiliki kwa nguvu za nani? Anamiliki kwa nguvu za yule aliyemwamini. Anamiliki kwa nguvu za muumba wake. Kwenye nini? Zaburi anasema mbingu ni za Mungu alafu dunia ni ya wanadamu. Hebu tuthibitishe hilo andiko. Kuna kitu nataka twende ili uweze kukiona, ili ninapokufundisha isiwe shida. Zaburi 115:16. Mbingu ni za Mungu, alafu dunia ni ya kwetu sisi. Sisi tumepewa dunia tuitawale. Sisi tumepewa ulimwengu tuumiliki, ila mbingu hazituhusu. Mbingu ni za Mungu. Sasa nataka uone kwamba mwanadamu anaishi duniani, alafu Mungu yuko mbinguni, ili ya kwamba aweze kufanikiwa kwenye yale mahitaji anataka, ili aweze kupata kile anakihitaji. Panahitaji distance, si ndio? Pana mwendo fulani ili afikie, maana mbingu na dunia vimetengana. Halo? Hapa kuna mbingu hapa. Si mbingu iko sehemu nyingine na dunia iko sehemu nyingine. Kwa hiyo inamaanisha mwanadamu anapokuwa ametenga muda wa maombi, kwa lugha nyingine anapanga muda wa kusafiri, kwamba anatoka mahali fulani anaenda sehemu fulani, ili ya kwamba aweze kupeleka hoja zake za msingi. Maombi ni kipengele cha imani sana. Maombi ni kipengele cha nini? Cha imani. Ndio maana Yesu akasema kila ombapo aminini ya kuwa amekuwa. Ukiomba alafu ukashindwa kuamini, hakuna jambo lolote linaweza likatendeka. Hata kama umeomba kwa muda mrefu lakini ukashindwa kuamini, haiwezi kutendeka. Halo, Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, kuna kwenye Mathayo anasema nimekupa wewe funguo.
Funguo nilizokupa unao uwezo wa kufungua, na lile utakalolifungua duniani na mbinguni linakuwa lifanyaje? Linafunguliwa. Lile utakalolifunga duniani na mbinguni linafanyaje? Kuna uhusiano kati ya mbingu na dunia, kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu aliyepewa funguo, kwamba Mungu anaheshimu kile ambacho mtumishi wake ameweza kukiamuru, kile ambacho mtumishi wake ameweza kukitangaza, Mungu anakiheshimu. Wewe si mtu mdogo, ila wewe ndio unajifanya kuwa mdogo. Wewe si mtu dhaifu, ila wewe ndio unajifanya uwe mtu dhaifu. Halo, unanielewa mpendwa? Hebu nikupe tafsiri nyingine kwanza utaona. Anasema hivi, andika hii tafsiri. Andika hii tafsiri. Maombi ni namna ya mtu kwenda katika ulimwengu wa roho. Kumbuka pale mwanzo nikakwambia kuna hoja. Maombi ni kipengele cha kuanza safari. Ni namna ya mtu kwenda katika ulimwengu wa roho. Umefika hapo? Kwenda katika ulimwengu wa roho, kuwasiliana na Mungu wake, kisha ni namna ya mtu kwenda katika ulimwengu wa roho kuwasiliana na Mungu wake, kisha kuasili ulimwengu wa roho kwa namna ambavyo italeta matokeo. Kuwasiliana na Mungu wake, kisha kuasili, uruhusu ulimwengu wa roho utoe majibu, kisha kuasili ulimwengu wa roho kusababisha mabadiliko fulani kwenye maisha yako, kuleta mabadiliko ya vile ambavyo umekuwa unaomba. Kwa hiyo maombi sio kwamba unakaa, ni kweli unaweza ukawepo hapa, lakini akili yako umeisukuma sana, imesafiri kwenda kukutana na Mungu. Akili yako umeiruhusu iende mbele za Mungu, na moyo wako umeuruhusu uende mbele za Mungu, utoe, upeleke hoja mbele za Baba. Na baada ya kuwa amepeleka zile hoja mbele za Mungu wako, na baada ya kupeleka zile hoja lazima iasili. Baada ya kuwa imeasili, mabadiliko yatokee kwenye maisha yako sawasawa na vile ambavyo wewe unakuwa unahitaji. Ndio vile ambavyo nasema kwamba lile mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, lile litakalofunguliwa basi litafunguliwa na wapi? Na mbinguni. Hiyo kazi wapendwa, sio ya Mungu. Kwenye tafsiri hii, kwenye haya maandiko inamaanisha kazi ya kufunga vitu duniani ni ya mwanadamu, na kazi ya kufungua vitu duniani ni ya mwanadamu. Nikuulize swali. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, uko na nini mkononi mwako? Kipindi Musa analalamika kwa habari ya bahari ya Shamu, anauliza wana wa Israeli wanapita wapi? Anauliza wapi tunapita ili tuweze kufika. Si alikuwa maumivu? Hivi Mungu alishindwa kukausha bahari ya Shamu bila kupiga maji? Mapendo, Mungu alishindwa kukausha ile bahari bila kupiga ile maji? Pengine kama bado hatujaanza, tunaachana. Mnamfahamu, mmemsikia Musa? Mnafahamu alikutana na nini pale bahari ya Shamu? Akipinda anajiuliza, Tunapita wapi? Tufanyeje ili ya kwamba tupate njia? Mungu alimuuliza Musa, uko na nini mkononi mwako? Si ndio? Musa anasema niko na fimbo. Mungu anamwambia Musa, kwa hiyo fimbo ulionayo piga maji. Baada ya kupiga, si maji yaligawanyika? Si maji yaligawanyika? Wana wa Israeli wakapata njia. Je, Mungu alishindwa kukausha maji bila Mungu alishindwa kukausha ile bahari ya Shamu bila fimbo ya Musa? Ilikuwa inawezekana. Kwa nini ilimlazimu Musa kutumia fimbo alionayo kupiga yale maji? Kumbuka Wakorintho wanasema sisi tu watenda kazi katika shamba la Mungu pamoja na Mungu. Sisi tu watenda kazi katika shamba la Mungu pamoja na Mungu. Mungu hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi pamoja na sisi. Mungu alikuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kukausha ile bahari, lakini alisubiri Musa afanye jambo ndipo naye atokeshe. Alisubiri ile mamlaka aliyomkabidhi Musa kwamba mimi nimekupa mamlaka, nimekukabidhi, fanya na mimi niende nikatokeshe.
Amen.
Swali la msingi, nirudi kwako, maana naweza nikawa nimekupeleka mbali. Hivi wewe unafikiri Mungu hajui mahitaji yako? Eh? Hajui kwa wewe huna hela? Mungu hajui? Hajui kwa unataka kujenga? Eh? Kwani nasifanye bila wewe kuomba? Wewe kwani usijikalie tu mle ndani, afu Mungu akasema sasa nakubariki mwanangu, nenda kajenga? Au siku ukasikia lori linapita na kwambia tumeagizwa hela hizi tukuletee. Eh? Halo? Halo? Tuko sawa? Kwani ni Mungu anajua mahitaji alafu na hajatenda? Hivi unajua mwanao hana nguo za shule, hana daftari za shule, hana penseli wala peni. Alafu kakaa kimya unasubiri mtoto aombe. Kwa tafsiri ya Biblia ndivyo ambavyo Mungu anafanya, kwamba yeye hafanyi mpaka ameombwa. Na kama hauombi yeye hawezi akafanya, kwa sababu anasubiri ile nafasi aliyokukabidhi. Ile nafasi iliyokupa unaifanyiaje? Unaitendeaje? Ndipo naye atokeze. Ukinyamaza miaka yote naye atanyamaza miaka yote. Ukitulia naye anatulia. Kwa sababu yeye anataka aone ushirika kati ya yeye na wewe mwanadamu ambaye uko duniani. Ukifunga yeye anatimiza, anakuja kufunga. Ukiruhusu yeye anakubali, nafungua. Kwa sababu mamlaka iko mikononi mwako. Kwa hiyo ile kwenda kwenye ulimwengu wa roho ina tafsiri ya kwamba pako na safari ya kwenda. Na hii safari unatakiwa kwenda haiendi kwa namna ya gharama za pesa, hatuendi kwa gharama za mali tulizonazo, tunaenda kwa gharama za kiroho. Halo.
Amen.
Unasafiri kwenye ulimwengu wa kiroho. Unaposafiri kwenye ulimwengu wa roho, hiki ni kipengele cha imani zaidi. Ni rahisi sana kumwomba mtu ambaye unamuona. Ni rahisi sana kumweleza matatizo yako mtu unayemuona. Ni shida sana kumweleza matatizo yako mtu usiyemuona. Si ndio? Eh? Kwa nini? Kwa sababu ni kipengele kinahitaji imani. Kwenye Ibrania anasema
Na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayofanyaje?
Yatarajiwayo.
Yanayotarajiwa.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Weka koma. Jambo ambalo unahitaji, kuna vitu unajua kabisa unao uwezo wa kufanikiwa. Kuna vitu unajua kabisa ninaweza nikavipata. Uko na matumaini. Imani yetu iko katika Kristo. Yale matumaini ulionayo, Unajenga kwenye imani, na baada ya kuwa umejenga kwenye imani, unakwenda mbele za Mungu kuwakilisha hoja zako, kuwakilisha mahitaji yako yamejaa na imani. Kwenye hizi Ibrania anasema hata kumpendeza Mungu pasipo imani haiwezekani, kwa sababu haumuoni kwa macho, kwa sababu yeye hatembei tembei kanisani, lakini kumbe anatembea tembea hapa kanisani, ila hatumuoni kwa macho ya nyama, tunamuona kwenye macho ya rohoni. Sasa hata maombi ulionayo yatengenezee imani zaidi kwamba mimi saini. Unapoanza kutengeneza ile namna ya kwenda kwenye maombi, anza kujua kabisa mimi nasafiri.
Amina.
Anza kujua kabisa mimi nasafiri. Na unapokuwa umeshapata mahali pa utulivu, unapokuwa umeshafika mahali pa utulivu, sema mahali hapa ni mahali sahihi ambapo sasa ni majira yangu sahihi kupeleka kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu.
Amina.
Yaani hata kama uko kwenye chumba chako, lakini ni mahali palipo na utulivu, unasema hapa sasa nimesafiri, nimefika. Sasa ni majira yangu kuanza kuwakilisha hoja. Na zile hoja unapowakilisha mbele za Bwana, ziwakilishe kwa njia ya imani. Halo.
Amen.
Unaziwakilisha kwa njia ya imani. Kumbuka Isaya anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Hizo hoja ili ya kwamba tuhojiane na tuweze kupewa mahitaji yetu. Umeandaa mambo yako ya msingi ambayo yanakukabili mpendwa, lazima upeleke mbele za Mungu kwa imani. Umwambie Mungu, katika hili naomba 1, 2, 3. Kama ni mahali pa kufunga funga, kama ni mahali pa kufungua fungua, maana uko na dhamana, uko na mamlaka. Tunamwamini Kristo, tunamwamini Mungu wetu kuwa anaweza. Ametenda mambo ya ajabu na kwetu pia akatende.
Amen.
Amefanya mambo makubwa na kwetu pia afanye.
Amen.
Lakini kitakachosababisha Mungu afanye kwa ukubwa ni ile imani tulionayo mbele za Bwana. Vile tunawakilisha maombi yetu kwa imani mbele za Bwana, Mungu anasikia.
Amina.
Kuna andiko fulani kwenye Biblia, iko kama sikosei, Marko anasema hivi: Yesu akapita akaona mti ulikuwa uko na hauna matunda, Aliubariki eti?
Hapana.
Aliubariki?
Hapana.
Yesu alipoona ule mti na alikuwa na njaa, akatazamia apate matunda kwenye ule mti. Aliposhindwa kupata matunda, aliulani ule mti. Akasema, tangu leo yasipatikane matunda kwako. Na alipomaliza kuongea, yeye akaendelea na safari. Siku ya pili, wakati wanarudi, wanafunzi wakakumbuka kwamba Bwana, huu mti jana aliulani, lakini kumbe tayari umekwisha kunyauka, umeanza kukauka. Wakashangaa, wakajiuliza, imewezekanaje? Wakajiuliza imewezekanaje? Petro alipoona tu ule mti, cha kwanza akasema, Mwalimu, ule mti umekauka. Akasema, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mnao uwezo wa kuambia mlima ung'oka. Sasa nimesema hilo andiko, kuna mahali nataka uelewe. Yesu hakufanya vitu, hakutamka kama wewe unavyoweza kutamka. Kuna kitu kilikuwa kimeongezeka pale. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo viko halisia, wapendwa, ila kwenye macho ya nyama sisi hatuvioni. Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna miti ambayo iko halisia. Halo? Alafu kwenye ulimwengu wa roho kuna watu halisia kabisa. Lakini kwenye ulimwengu huu wa macho ya nyama sisi hatuvioni.
Yesu wakati anauambia ule mti anaulani, hakuulani katika ulimwengu wa mwili, aliulani katika ulimwengu wa roho, kwenye chanzo. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Tufanye hivi. Tufanye kitu kimoja hapa, utanielewa, tusipate shida. Chanzo cha mwanadamu nini? Si ulimwengu wa roho? Mchawi kabla hajaja kukuroga wewe, anashughulika na yule Eliza wa rohoni. Akishughulika na Eliza wa rohoni, matokeo hayatokei kwa Eliza wa rohoni, yanatokea kwa Eliza mwilini tunayemwona katika hali ya mwili. Kama kukuharibia, hawazi kukudokoa dokoa leo kukutoboa vidonda, anaanza kutobolewa vidonda yule aliyoko kwenye ulimwengu wa roho, alafu baadaye anakuja kuonekana yule aliyoko kwenye ulimwengu wa mwili. Na hapa ndio wote tunasema ameharibika, ana vidonda, ana vidonda kichwani, ana vidonda mwilini, tunaona kwa macho, lakini chanzo chake haikuwa kwenye ulimwengu wa mwili, chanzo chake kilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Ili upate maji lazima kuwe na chanzo kitakachotoa maji, si ndio? Hauwezi ukasema mahali hapa ninachimba kisima afu hamna chemichemi. Mahali hapa ninatega maji, mahali ambapo hakuna chemichemi. Inawezekana? Basi watu wengi hata huko mlimani wangetega maji. Wanashindwa kutega maji kwenye milima iliyozunguka ni kwa sababu hakuna chanzo cha maji. Wanatafuta mahali penye chanzo ndipo waweze kutega. Kwa hiyo Yesu alienda kwenye chanzo ambacho ni ulimwengu wa roho. Na alipoenda kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa hakuna ubishi. Watu walishangaa. Yesu anaambia upepo utulie. Si ulitulia? Si ulitulia kanisa?
Amen.
Au upepo uliendelea kusumbua kwenye ile bahari? Ulinyamaza. Kumbe Yesu alikuwa anashughulika na chanzo, kile ambacho kinasababisha. Kwa hiyo sisi wana wa Mungu tunapokuwa tumetenga muda wa kuomba, tunapokuwa tuna mahitaji yetu halisia, lazima tuende kukabili ulimwengu wa roho. Na unajua kabisa kila mmoja alipoumbwa duniani kuna namna ambavyo ametangaziwa. Kuna watu wameumbwa duniani wao viongozi, lakini mpaka saizi unasikia siku zinaenda, hata wenyekiti hata ubalozi tu wa mtaa hamna. Lakini Mungu alimweka duniani ili aje kuwa kiongozi. Au mwingine ameletwa duniani aishi maisha fulani, lakini hayo maisha hayaishi. Kumbe kuna mahali maisha yake yameharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu na ulimwengu wa giza. Halo.
Amen.
Hivi vyote vinashughulika kwenye maisha ya mwanadamu. Kimoja kinaharibu, kimoja kinatengeneza. Sasa kama huyu mtu wa Mungu maisha yake yameharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, lazima wewe twende mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho, ili ya kwamba tuasili vile vinavyoharibu, ili matokeo yatokee kwenye mwili.
Amen.
Wamefunga njia kwenye ulimwengu wa roho. Sisi twende kwenye ulimwengu wa roho tukasema tunafungua njia.
Amina.
Maana ukipambana hapa duniani ukasema mimi nafungua njia, umetingwa, unatafuta vibarua, utatafuta vibarua alafu baadaye utaanza kuvikosa. Lakini kumbe ukienda mbele za Mungu au ukafungua ile network, ukafungua zile njia, utakuta unatafutwa. Kwani Biblia imesemaje? Nitaamuru baraka zifanyeje? Amesema uzifate wewe au zikufuate? Zikufuate. Haijalishi uko kwenye milima, haijalishi uko kwenye maporomoko, cha msingi uko kwenye network ya Bwana, Bwana anaamuru. Kwa hiyo maombi kwenye maisha yako lazima uyatengenezee mfumo wa kuwa na imani ndani yake. Maana hivi ni vitu ambavyo vinabebana, ni vitu ambavyo vinashabiana kwa ukaribu mno. Kama mwanadamu alivyo na mfumo wa damu, ndivyo vinavyokaribiana.
Maombi tu ambayo sisi sote kila siku tuko na mahitaji. Hamna mtu hapa duniani atasema sina mahitaji. Hamna mtu yoyote hapa atasema sina mahitaji mbele za Bwana. Au ni mdogo au ni mkubwa, yuko na mahitaji mbele za Bwana. Na kama yuko na mahitaji, lazima tuyapeleke mbele za Mungu. Maana sisi tuliye naye wa kumwomba ni mmoja. Tuliye naye wa kumweleza ni mmoja peke yake. Na silaha aliyotupa sisi wanadamu ya kutumia ni maombi. Hakuna mahali tutapenya bila kuwa na maombi. Hakuna mahali tutapita bila kumweleza Mungu. Tunapita mahali kwa sababu tumemweleza Mungu nini mahitaji yetu. Tunasonga mbele kwa sababu tumemwambia Bwana. Maombi yako na faida kadhaa. Faida moja hapo kutulinda. Maombi yanatulinda. Maombi yanatufanya tuwe karibu na Mungu. Sasa vile ambavyo tunakuwa tuko na watu waombaji, Mungu anafanya zaidi na zaidi. Okay, Matendo ya Mitume 12. Soma mstari wa kwanza, kimbia maana naona muda wangu umeshasogea sana. Tuweze kumaliza ibada. Umeipata? Matendo ya Mitume 12, soma.
Mstari wa kwanza.
Endelea.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro siku hizo zilizokuwa siku za mikate isiyo chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ishia hapo kwanza, mtu wa Mungu. Yesu asifiwe. Petro yuko gerezani, analindwa na anatazamiwa Pasaka achinjwe. Kanisa kama sisi hapa likatenga muda wa maombi. Baada ya kuwa limetenga muda wa maombi kanisa, wakapeleka hoja mbele za Mungu, wakapeleka mahitaji yao mbele za Mungu, wakamwambia Mungu unaishi milele, Mungu unayedumu milele yote, we Mungu mtenda maajabu, tunajua hata katika hili bado unaweza. Haijalishi Petro amefungwa, tunajua wewe unao uwezo wa kufungua. Haijalishi analindwa, tunajua wewe unao uwezo wa kumtetea. Mtetee mtumishi wako. Imani ikaongezeka, wapendwa. Hiki ni kipengele sana cha imani. Kipindi hicho ningetazamia kuona kanisa likiwa kwenye fedheha kubwa. Kipindi kama hiki kanisa lingekuwa kipindi cha kukosa raha, lakini watu wakasema tunamjua Bwana wa majeshi, tunamjua Mungu aliye mponyaji, tunamjua Mungu aliye muumbaji, tunajua Mungu ambaye hajawahi feli. Wakamwomba Mungu kwa nia moja. Walipomwomba Mungu, matokeo yalianza kutokea kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Ngoja nielewe. Petro alikuwa amefungwa kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kifungo hakikuanza kwenye ulimwengu wa mwili, kilianza rohoni, na kanisa likaanza kushughulika na ulimwengu wa roho. Kasema Mungu, tunataka Petro afunguliwe, tunataka Petro atoke gerezani. Haijalishi wewe utamfungua kwa namna gani, haijalishi wewe utamtoa kwa namna gani, lakini tunajua jambo moja, wewe unao uwezo wa kufungua. Mungu akasikia kwa namna ambavyo watu walikuwa wamejaa imani, namna ambavyo watu walikuwa wamemwamini Kristo, Mungu akaenda akamtoa Petro. Ndio maana nikakwambia tunaenda kuathiri ulimwengu wa roho na mabadiliko yanakuja kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Ukiona mtu ameanza kustawi kwenye ulimwengu wa mwili wa roho, ujue amestawi rohoni. Yaani ukiniona mimi nimeanza, si muonekano wangu uko vizuri, si naonekana vipi, Ujue rohoni tayari kumeshabadilika. Yaani kukibadilika rohoni mpaka mwilini kunabadilika. Mtu ukiona yuko gizani rohoni, basi ujue na mwilini yuko gizani. Halo. Kwa hiyo Petro akatoka gerezani. Kilichomtoa Petro gerezani haikuwa uwezo wa kukabiliana na wakuu wa gereza. Ilikuwa ni namna kanisa limeomba kwa imani. Ilikuwa ni namna ambavyo kanisa limepeleka hoja. Mimi na wewe ni nani tushindwe kupeleka hoja? Tuna mambo mangapi wapendwa? Kumbuka nikakwambia Yesu hakuwa anadaiwa, hakuwa na deni benki, hakuwa na deni vikoba, lakini aliomba. Mimi na wewe je? Si tuombe zaidi wapendwa? Mimi na wewe wakati mwingine tunakimbizwa na masumbufu ya dunia. Tuombe zaidi wapendwa. Hapa hakuna mtu ataniambia mimi sina shida. Kuna mtu ana shida? Ila shida tu zimetofautiana. Kila mmoja hapa yuko na shida na Bwana. Ila tu mwingine anahitaji apate nyumba, mwingine anahitaji kuolewa, mwingine anahitaji kuoa, mwingine anahitaji apate shamba, mwingine anahitaji apate biashara. Tofauti tofauti, lakini kila mmoja yuko na jambo la kumweleza Mungu. Haleluya. Naomba kanisa la Bwana twende tukamweleze Bwana msimu ambao tumeuandaa. Tengeneza hoja zako mbele za Bwana. Haijalishi umeomba miaka mingapi, haijalishi umeomba siku ngapi. Hapa asilimia kubwa ni wazazi, eti ni wazazi. Vipi mtoto wako akikuomba leo nguo, huwa arudii tena kuomba mpaka utakao mnunulie?
Amina.
Yake hapo uko makini, usiende kumdai mama yako nguo leo. Na sio ukasema mchungaji amesema tukikuomba kwa bidii utatununulia gauni la Christmas, hamna. Sawa? Lakini kila mzazi anajua namna mtoto akimuomba, mama, sketi ya shule imechakaa, nitakupa mwanangu. Tena akienda siku mbili tatu, mama, sketi ya shule imechakaa, nitakupa. Baadaye utasikia mtoto peleka kwa fundi hii, ikirudi, mama hii imechakaa. Utasikia baadaye, ngoja nikakununulia. Ukinunua mtoto amenyamaza kimya. Hata kucheza na wenzio unasikia anapata ujasiri wa kucheza na wenzio kwa sababu amemnunulia sketi mpya. Kanisa, sisi ni zaidi, sisi mbele za Mungu sisi ni watoto. Hata mimi mchungaji mbele za Mungu mimi ni mtoto. Nina kila sababu ya kumwambia mahitaji yangu Mungu. Kwa hiyo msimu huu andaa mahitaji yako mpendwa. Na usije ukasema ni, yani hata kama ni moja, eleza kila siku mbele za Bwana. Mweleze Mungu hilo hilo linalokupa shida kwenye moyo. Mabadiliko yataenda kutokea. Ila jenga imani kwenye hilo ambalo unataka. Yesu wa mbinguni awabariki sana. Naomba niishie hapo maana naona muda umekimbia kweli. Muda umeenda sana. Naomba niishie hapo mtu wa Mungu. Yesu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Kwa moyo ambavyo umekuwa mkuu. Na nadhani sasa ni majira ambayo tunamhitaji Yesu zaidi. Tunahitaji kuvuka ng'ambo, tunahitaji tusonge mbele, lakini tumwambie Yesu kwa nguvu kubwa. Na kesho tutaanza majira ya saa 10 tutakuwepo kwenye madhabahu, 12 watu tutakuwa tunaenda kupumzika. Karibu, simama mahali uliko, tumshukuru Mungu sahihi. Alafu kuna watu wamekuwa na, kuna kipindi wanasikia uamsho wa kuomba, alafu kuna kipindi hapendagi kuomba kabisa. Si ndio? Kuna watu mnapitiaga majira hayo eti. Majira haya naomba tuende tukumwambie Mungu alete roho ya uamsho. Kwenye Zakaria anasema nitamwaga roho ya neema ya kuomba. Na asubuhi leo tumwambie Mungu tupe roho ya neema ya kuomba.